Unaangalia Juu Media.
Changamoto ya kwanza Mheshimiwa, baadhi ya waajiri kutowasilisha michango yao ya wafanyakazi licha ya mikakati mbalimbali tuliyoweka kwa kushirikiana na baadhi ya taasisi nyingine za serikali, lakini bado waajiri wamekuwa hawataki kutii sheria zilizowekwa. Mheshimiwa Rais, kama mtendaji mkuu wa mfuko, kinachonisikitisha kuna baadhi ya taasisi za serikali ambazo Mheshimiwa Rais unazisimamia, tuna wajibu wa kuzikumbusha kila mwisho wa mwezi kuremit michango ya wafanyakazi wao kwa wakati. Na Mheshimiwa, ukiniruhusu, naomba bora nikuletee hata ile majina ya zile taasisi. Kwa kweli sisi tunatakiwa tuwakumbushe taasisi binafsi, lakini taasisi za serikali zinatakiwa ziwe kipaumbele Mheshimiwa Rais kuremit michango yao kila muda. Na ukiniruhusu Mheshimiwa Rais, nitakuletea list na viongozi wa taasisi Mheshimiwa.
Kuhusu swala la waajiri kutowasilisha michango yao, na naambiwa kwamba baadhi ya waajiri hawa ni wako serikalini. Sasa kwenye hili napata tabu kidogo kufahamu kwa nini mtendaji ambaye yuko serikalini, ambayo fedha anayotakiwa kuwasilisha haitoki mfukoni mwake, bado anakataa kupeleka fedha hizo ZSSF. Sasa mimi nadhani katika hili, nadhani wewe niletee tu hiyo orodha. Tusipofanya hivyo, tusipowashughulikia hawa, tusipochukua hatua, hatutokuwa tunalinda haki za watu. Wapo watu ambao wamemaliza kutumikia nchi kwa miaka mingi, unakwenda kutaka mafao yako, unaambiwa tu kwamba mwajiri wako alikuwa hachangii inapotakiwa. Huko ni kumnyima mtu haki yake ya msingi. Kwa hivyo mimi nadhani katika hili wala tusioneane muhali, maana unaweza ukamwonea muhali mtu mmoja lakini ukawaathiri watu wengi. Hii orodha ninaitaka tena kesho.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.